Fattaqullaha ibadallah, mcheni Mwenyezi Mungu waja wa Mwenyezi Mungu. Wa ahsinu ba'da Ramadhana, fanyeni wema baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan. Bil a'mali saliha, kwa kuyatenda matendo yaliyokuwa mema. Fa inna umra al-insan, hakika ya umri wa mwanadamu, la qimata lahu, hauna thamani kwake yeye, hauna faida kwake yeye, illa bil a'mali saliha, isipokuwa kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema. An Abi Bakrata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakra radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna rajulan qal, hakika ya mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ayu nnasi khair, ni watu gani waliokuwa waheri, watu gani waliokuwa bora? Qala, mtume akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, ni yule ambaye atapewa miaka mingi na Allah jalla fi'ula, wa hasuna amaluhu, na amali zake zikawa njema na nzuri. Huu ndio umri ambao ni mzuri kwangu mimi na wewe. Ukipewa miaka 100, kuna watu wanakwenda mpaka 120. Hii ni bonus. Umati Muhammad ni miaka 63 tu. Allah jalla fi'ula akikupa 70 kakupa bonus, Sheikh. Akikupa 80 kakupa bonus. Lakini leo maal asafi shadid, natoa mfano mdogo leo, kuna vizee vya miaka 80, kuna vizee vya miaka 90 bado vinazini, Sheikh. Kuna vizee vya miaka hiyo bado vinakula mugokaa na jaba umu. Huo ndio ukweli. Meno hawana, wanapondewa pondewa, Sheikh, wanafyonza fyonza. Shekhe wewe unaenda wapi? Mzee mgongo ushakupinda. Kwa nini usilie kwa Allah? Ukifa uondoke vizuri mbele ya Allah. Bado Allah akakupa bonus ya umri, lakini unamuasi Allah jalla fi ula. Kwa hiyo umri mzuri ni ule ambao ni mrefu, lakini wa kutenda matendo mazuri. Qala, kisha huyu sahaba akasema, fa ayu nnasi sharrun, na ni watu gani ambao ni waovu, watu ambao ni washari? Qala, mtume akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wasaa amaluhu, na amali yake ikawa chafu, na amali yake ikawa mbovu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2330. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3296. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fil hadith, katika hadith dalilun, kuna dalili anna mujarrada tuli al-umri laysa khairan lilinsani illa idha ahsana amalahu. Mujarradi wa kupewa umri mrefu na Allah haimaanishi ya kwamba eti huo umri una kheri kwako wewe. Ukaona ya kwamba Allah akakupa miaka 100 ukasema wallahi Mwenyezi Mungu anipenda Sheikh. Haina maana Allah kukupa umri mrefu ya kwamba Allah jalla fi'ula anakupenda. Li'annahu ahyanan, kwa sababu wakati mwingine yakunu tulul umur, unakuwa ule umri mrefu sharran lilinsan, ni shari kwa huyu mwanadamu, wa dararan alayhi, na kuna madhara juu yake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala yahsabanna alladhina kafaru, na wala wasidhani wala wasifikirie wale ambao kwamba waliokufuru na kumpinga Allah jalla fi ula, annama numli lahum khairun lianfusihim, ya kwamba tunawapa kheri katika nafsi zao, kwamba eti Allah kakupa umri mrefu, ya kwamba eti Allah amekupa kheri. Ya kwamba Allah amekupa mali ukaona Allah amekupa kheri. Hapana, innama numli lahum, hakika si vinginevyo tunawapa vitu kama hivyo, liyazdadu ithma, lengo wazidi kufanya dhambi, wala hum adhabu muhin, na siku ya kiyama wakapate adhabu yenye kuwafanya wawe madhalili na wanyonge. Hii ni Suratu Ala Imran aya 178.